My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone.
Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 100, sura ya 92, Zaburi sura ya 92, tutakuwa na ibada. Amen. Siku ya Jumamosi, na itakuwa ni ibada ya shukrani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Itabeba mambo mawili. Itakuwa ni ibada ya shukrani na ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako ibada ya shukrani. Lakini kwenye ibada ya shukrani hiyo pia Roho wa Kristo atatutembelea. Amen. Sio kitu ambacho tumezoea, lakini ni kitu cha muhimu kuliko vitu vingi sana, kumshukuru Mungu. Amina. Kumshukuru nani? Kumshukuru Mungu. Na sio tu kumshukuru Mungu, moyo wa shukrani ni moyo wa kimungu. Amen. Moyo wa nini? Moyo wa shukrani ni moyo wa kimungu. Watu wengi tunaomba sana, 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 sana. Na Mungu ametutendea mengi sana. Mengi sana tumetendewa, mengi. Na Mungu amekutendea mengi sana. Lakini ni wachache sana ambao wanapata muda si wa kuomba ama si wa kupeleka mahitaji mbele za Mungu. Muda wa kumshukuru nani? Kumshukuru Mungu. Muda wa kumshukuru Mungu. Unapopata fursa ya kumshukuru Mungu, ni vitu vikubwa vinavyofanyika zaidi ya kuomba. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako, muulize swali. Wewe unapenda kushukuru? Hebu muulize tena. Kama huna moyo wa shukrani, jifunze kuwa na moyo wa shukrani. Sio tu kwa Mungu, hata kwa nani? Hata kwa wanadamu. Hata kwa watu gani? Hata kwa wanadamu. Wachache sana ambao utakuta wana moyo wa nini? Shukrani. Na kwa sababu hiyo wengi hata milango yao imefungwa, sio kwa sababu nyingine, sio kwa sababu ya dhambi, sio kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawana nini? Shukrani. Sasa nilikuwa siku moja naongea na mtu mmoja, alinipa mahitaji mawili ambayo yalimpelekea kwenye wakati mgumu sana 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 sana. Akamwambia, mtumishi, naomba niombee jambo hili na hili na hili na hili. Akaniambia mambo mawili mazito, na anahitaji neema, msaada wa Mungu wa haraka.
Yaani Mungu amtokezee kwa haraka. Nikaomba kabisa. Nikaingia kwenye maombi, nikamsihi Mungu, nikamsihi Mungu, nikamsihi Mungu. Baada ya muda akanipigia tena simu. Mtumishi, ninaomba uniombee juu ya jambo fulani. Nikamuuliza, oh, afadhali umenipigia, hebu niambie, Mungu ameshafanya haya ambayo ninayaombea? Sasa, tayari alikuwa na shida na milioni 110. Tayari. Kwa hiyo mimi naendelea kuomba. Kumbe mtu alishajibiwa siku nyingi. Kwa hiyo akija anakuja kwa nini tena? Kwa shida nyingine. Lakini ungesema mtumishi, ninashukuru, sio wewe umenifanikisha, sio mimi nimekufanikisha, ni nani? Nashukuru Mungu amenifanikisha. Asante kwa ajili ya maombi ambayo ulikuwa unaniombea. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndani ya moyo unasema, oh Bwana Yesu nakushukuru. Huwaga tunamshukuru Mungu watumishi kwa ajili ya Mungu kukutana na shida zenu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mungu kujibu mahitaji yenu. Amen. Moyo wa shukrani. Moyo wa nini? Wa shukrani ni kitu cha muhimu sana. Sio tu kwa Mungu, mpaka kwa nani? Mpaka kwa watu, mpaka kwa hata kwenye familia yako. Kujifunza kuwa na moyo wa shukrani. Amen. Itakusaidia na itafungua vitu vingi sana. Vingi sana. Vingi sana. Siku moja mtu mmoja akakutana na mwalimu anayemfundisha mtoto wake. Na mtoto alikuwa hafanyi vizuri sana hasa kwenye masomo ya huyo mwalimu. Alipokutana naye akaanza kumshukuru. Yaani mwalimu, ninashukuru sana. Mtoto wangu alikuwa afanyi vizuri sana, lakini sasa hivi angalau ninashukuru sana. Yaani kuna hatua amepiga. Yaani sasa hivi mtoto yule mwalimu ni anampenda huyo mtoto, na huyo mtoto sasa hivi anafanya vizuri. Yule mtu hajapewa chochote, alishukuriwa tu. Ijapo hakufanya vizuri sana, lakini akafanya nini? Akamshukuru. Ile shukrani ikaenda kupiga kelele kwenye masikio na kwenye moyo wa mwalimu ya kwamba huyu mtu ananishukuru, hebu nienda nikaangalia matokeo ya mtoto wake, anapata 40. Aya, ngoja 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 ngoja. Kwa hiyo akaenda ikasababisha yule mwalimu akampenda yule mtoto, akaanza kumsaidia na yule mtoto akapiga hatua. Hajapewa shilingi 100, hajaambiwa chochote, nguvu ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie hivi, hata sisi watumishi wa Mungu, hakuna kitu ambacho kinakuwa kina nguvu ya kumpa wakati mwingine mtumishi kusonga mbele kama anasikia au anapewa juu ya shukrani zinazomwendea nani, ya kwamba yani mtumishi, maombi fulani Mungu amenivusha, yani namshukuru Mungu. Inampa mtumishi kufanya nini? Hata mchungaji wako sasa kila siku tu mchungaji, nina shida nini, kiuno kinauma. Okay, imeomba imeisha hiyo. Baada ya siku nyingine, mchungaji, yani leo yule mtoto wangu yule, yupi yule wa mabati yule, amevunjika kiuno. Lakini ukiwa na moyo wa shukrani ya kwamba namshukuru Mungu amejibu. Na sisi watumishi tunaenda mbele za Mungu, Baba Mungu, ninashukuru kwa sababu umewaponya watoto wako. Alikuwa analala njaa, sasa hivi umempa chakula. Alikuwa ana kazi, sasa hivi ana kazi. Alikuwa yuko hivi, sasa hivi Mungu tunakupa na sisi nini? Heshima na utukufu. Lakini kama unaona tu watu wanavuka alafu hujui mpaka mpendwa, siku hizi una gari. Yani sijakujulisha mtumishi, yani namshukuru Bwana. Asante kwa yale maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukrani Ina kazi kubwa mno. Amen. Mtanielewa siku ya Jumamosi. Tutamshukuru Mungu tu. Kuna mtu mmoja amekuja lini, siku nafikiri juzi, alikuwa anaumwa. Ameenda kwenye hospitali nyingi, ameenda kwenye sehemu nyingi za maombi sana tu, na akawa amekuja hapa. Ndani yangu sikusikia hata kuomba. Nilianza kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Hivyo tu nikasikia ndani mshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Nikamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Nikamwambia Mungu ninakushukuru. Nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu. Yule mtu hata kuokoka hajaokoka. Machozi yakaanza kumbubujika, akambubujika, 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 yakambubujika. Nimesema amen. Nikamwambia hebu angalia huo uvimbe ambao ulikuwa unausikia. Anaangalia, hakuna uvimbe. Ulikuwa huwezi kufanyaje? Nilikuwa siwezi kuinama, siwezi kufanya, hebu fanya. Anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani. Haleluya. Kwenye hiyo Zaburi ya 92 anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako e uliye juu. Ni neno jema kumshukuru nani? Kumshukuru Bwana. Kwa hiyo tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na ibada ya shukrani. Tutakuwa na ibada ya shukrani. Kwa hiyo muombe Mungu. Ukisikia ndani yako kwenda mbele za Mungu na sadaka ya shukrani. Amina. Iandae sadaka yako mapema. Kama una moyo wa dhati wa shukrani mbele za Mungu, andaa sadaka yako. Mwambie Mungu ninakushukuru. Siku yote akapokuja, tutakuja mbele za Mungu na mioyo ya shukrani, lakini na sadaka ya nini? Ya shukrani. Mioyo ya shukrani, lakini na sadaka ya nini? Na sadaka ya shukrani. Alafu utamuona Mungu akifanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Kama unabarikiwa na hicho, naomba umshangilie Kristo Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu tena. Kitu chochote ambacho labda uko hapa, wewe ni msichana, majira ya kuolewa unaona yanavuka, au umetafuta kazi muda mrefu hujapata, njoo mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kitu. Amina. Njoo mshukuru Mungu kwa ajili ya mume. Sio unamuomba Mungu mume. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Mshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa mume. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa kazi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kujibu jambo fulani. Njoo umshukuru Mungu. Amen. Amen. Kama unaweza, weka sadaka yako kwenye bahasha. Andika hapo juu shukrani mbele za Mungu kwa ajili ya kunipa mume. Mshukuru Mungu hivyo. Kwa ajili ya kunipa mke, mshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo. Kwa ajili ya kunipa kazi. Kwa ajili ya kunipa hichi na hichi. Afu uende mbele za Mungu, uje mbele za Mungu tumshukuru. Roho Mtakatifu atashuka, nguvu zake zitakuwepo nasi. Amen. Na ukiweza hiyo siku ya Jumamosi funga. Amina. Jumamosi ijayo. Ukiweza funga, sio kesho, sio Jumamosi ya kesho. Wiki ijayo. Amina. Amen. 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 Umshukuru Mungu kwa hilo. Na mimi nitamshukuru Mungu pia. Nitamshukuru Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Nitamshukuru Mungu kwa ajili ya hata hichi kidogo walichokiweka ndani yangu kwa ajili yako. Haleluya. Tamshukuru Mungu. Tamshukuru Mungu. Waimbaji, mshukuruni Mungu kwa ajili ya hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshukuru Mungu.
Shukuru Mungu, utamwona Mungu kwenye ukurasa mwingine kabisa. Haleluya. Naomba nikuletee ujumbe mfupi wa neno la Kristo. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu. Pokea heshima na utukufu. Nakupenda tena. Nalitukuza jina lako tena. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ukuu wako. Wewe ndio fungu langu. Wewe ndio Mungu wangu. Katika jina la Yesu. Amen. Naomba mgeukie jirani yako mwambie usiogope, Kristo Yesu yupo. Mwambie tena. Alafu mwambie tena ya kwamba wewe ni wa thamani. Mwambie tena. Mwambie tena neno jingine ya kwamba wewe unaheshimiwa. Mwambie tena Mungu anakuheshimu. Mwambie tena Mungu anakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe huo. Najua tuko kwenye kipengele ambacho tunaenda mwishoni kwa ajili ya eneo la uchumi, na ninamwomba Mungu kwa ajili ya mambo fulani ambayo nitakuletea hapo mbele. Lakini nilicho nacho siku ya leo, ama ujumbe ambao Mungu anasema nawe siku ya leo, usiogope, wewe ni wa thamani. Amen. Linawezekana likawa neno ambalo sio zuri kwa sababu ya mazingira. Sio zuri kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mazingira. Haina tofauti na wakati ambao Gideoni alipitia kwenye maisha yake. Alipita kwenye wakati ambao taifa la Israeli lilikuwa liko kwenye wakati mgumu. Wakati huo wametekwa, wako chini ya milki za maadui, wanaishi maisha ya taabu sana. Na yeye akiwa yuko mahali anapepeta ngano kwa sababu ya hofu ya maadui zao, yuko mafichoni, anafanya hivyo kwa siri. Alafu Mungu anamjia, anamwambia Gideon, ewe shujaa. Halikupokelewa kwa uzuri kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mazingira. Kwa sababu neno hilo lilikuwa kinyume na mazingira na hali halisi ya mtu huyo kwa wakati huo. Basi walikuwa kiangalia mazingira, mazingira yanaonyesha hofu, mashaka, ndio maana yuko mafichoni. Mazingira yanaonyesha ya kwamba uoga, ndio maana yuko mafichoni. Mazingira yanaonyesha ya kwamba hawezi, afai, ndio maana yuko wapi? Mafichoni. Mazingira yanaonyesha ni mtu aliyekandamizwa, yuko chini ya utawala fulani, yuko chini ya milki za maadui. Hayo mazingira anazungumza hivyo. Alafu Mungu anakuja anamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Halikuwa neno rahisi kupokelewa kwa sababu ya mazingira. Akamuuliza Mungu, shujaa kivipi wakati mazingira yenyewe ndio yako hivi? Mpaka Mungu kuanza kumweleza, akamuuliza Mungu maswali magumu. Yako wapi matendo ambayo baba zetu walitueleza kwa habari zako? Utanihitaji shujaa wakati mimi niko kwenye mazingira haya? Mwangalie jirani yako, mwambie hata kama Mungu anasema wewe ni wa kuheshimiwa. Mwambie tena, hata kama mazingira yanakuambiaje, lakini Mungu anakuheshimu na wewe ni mheshimiwa. Haleluya, haleluya.
Wakati mwingine tunaweza tukaitambua thamani yetu kwa sababu ya kupita kwenye mazingira mazuri, na watu wanaweza wakakuona wa thamani kwa sababu uko kwenye mazingira mazuri, lakini Mungu hatazami kama watu wanavyotazama, na wala mazingira magumu na mabaya hayawezi yakaondoa thamani yako mbele za Mungu. Amen. Kitabu cha Ayubu sura ya 33. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 ule mstari wa 24 anasema hivi: ndipo amuoneapo rehema na kusema, mwokoeni asishuke shimoni. Mimi nimeona ukombozi. Mimi nimeona ukombozi. Nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto. Huzirudia siku za ujana wake. Yeye umuomba Mungu naye atamkubalia, hata auone uso wake wa nini? Wa nini? Wa furaha. Narudia tena, naomba sikiliza kwa makini. Anasema hivi: ndipo amuoneapo rehema na kusema, mwokoeni asishuke shimoni. Kwa nini anasema mwokoeni asishuke shimoni? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa yuko karibu na kushuka wapi? Karibu na kushuka shimoni. Anasema mimi nimeuona ukombozi. Hebu sema nimeuona ukombozi. Rudia tena. Rudia tena. Anasema nimeuona ukombozi. Nyama ya mwili wake itakuwa, hebu sema itakuwa laini kuliko ya mtoto. Hebu sema tena itakuwa. Wakati huo anaposema itakuwa, ilikuwa iko kwenye mazingira ambayo ni ya namna gani? Mabaya, sawa eh? Ndio maana anasema itakuwa, si haiko hivyo, lakini anasema itakuwa. Nyama ya mwili wake itabadilishwa, ngozi yake itakuwa laini kama ya mtoto. Maana yake kuna kitu ambacho kiliondolewa na kitarudishwa tena. Haleluya. Alafu anasema hivi, huzifurahia siku za ujana wake, na yeye umuomba Mungu naye atamkubalia, hata aone uso wake. Kwa nini? Kwa furaha. Naye umrejeshia mtu nini? Haki yake. Haleluya. Hebu sema nimeuona ukombozi. Rudia tena. Rudia tena. Mazingira hapo yanazungumza nini na wewe una neno gani kwenye kinywa chako? Mazingira hapa yanaonyesha ya kwamba huyu mtu anaenda kushuka shimoni, anaenda kufa, hali ni ngumu, anapita kwenye majira ambayo sio mazuri, anapita kwenye majira ambayo yana changamoto nyingi, lakini anasema nimeuona wokovu. Watu wakimwangalia wanaona nyama ya mwili wake imekunjamana, lakini anaona nini? Anaona ukombozi. Watu wanapomwangalia wanaona anashuka wapi? Shimoni. Yeye anaona nini? Anaona ukombozi. Watu wanavyoona, mazingira yanavyotamka, wewe una neno gani kwenye kinywa chako tofauti na mazingira? Mungu anasema usiogope. Wewe unasema nini kwa sababu ya mazingira ulionayo? Mwangalie jirani yako, mwambie unaona nini? Mwambie tena, muulize tena, unaona nini? Kwenye mazingira ambayo unapitia, unaona nini? Kwenye mazingira ambayo yanapiga kelele, unaona nini? Je, unaona wokovu au unaona kushuka shimoni? Unaona nini? Huyu ndugu anasema ya kwamba ninaona ukombozi, ninaona nikitolewa nisiingie shimoni, Ninaona, lakini anaona wakati mazingira hayaonyeshi uhalisia wa kile anachofanya nini? Anachokiona. Unaposoma Biblia, Daudi wakati anasema ya kwamba sintakufa bali nitafanya nini? Ni rahisi kuyazungumza hayo maneno. Lakini wakati Daudi anazungumza haya maneno, alikuwa yuko kwenye hali ngumu ya kifo. Soma pale kwenye hizo zaburi za hapo karibia na hiyo zaburi, utaona yuko kwenye hali ngumu. Kuna sehemu anazungumza juu ya nyama za mwili wake, ngozi imesokotana na mifupa. Anasema mapigo ya moyo yanakaribia kunyamaza. Yuko kwenye mazingira magumu, akiangalia hivi ni mazingira ya kufa, ni mazingira ya ukomo. Lakini alipofika kwenye mazingira hayo, akawa ana neno la tofauti na mazingira. Akawa ana neno la tofauti na nini? Na mazingira. Una neno gani la tofauti kwenye kinywa chako? Au utahesabu ama utatamka kwa sababu ya vile ambavyo mazingira yamekuweka? Mazingira yanasemaje? Yanasema mwisho wa siku zako umefika. Wewe unasemaje? Mazingira yanasema unaenda kufa. Wewe unasemaje? Mazingira yanasema utakufa maskini. Wewe unasemaje? Mazingira yanasemaje? Lakini wewe unasema nini? Mungu anapomuuliza yule mtu ambaye majira yake ya kupokea uponyaji yamefika, lakini anaangalia situation iliyoko pale, anaona ni ngumu, anajaribu kuangalia watu wote wamemwacha, yuko mwenyewe. Yesu anakuja, anauliza, unataka nikufanyie nini? Kwani Yesu alikuwa haoni ya kwamba huyu mtu yukoje? Alikuwa anaona, lakini alitaka atamke neno kwa kinywa chake. Mwangalie jirani yako, mwambie tamka neno kwenye kinywa chako. Usitamke kulingana na matamko ambayo maadui zako wanafanya nini? Wanatamka. Unajua saa nyingine unaweza ukasikia maneno mengi ya kushindwa. Mwisho wake umefika, hataenda tena, hatasogea tena. Kesho kutwa tu anakufa, kesho kutwa tu hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Na umesikia hayo maneno mengi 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 mengi. Na bahati mbaya sana, unaposikia maneno sana ya kushindwa, yanaharibu mfumo wa fikra zako na kudhoofisha mfumo wa nia yako ya ndani. Ghafla unasikia kufanya nini? Kuishiwa nguvu. Unahisi, unasikia kuchoka. Lakini Roho Mtakatifu akusukume ndani yako leo kujiona kama Mungu anavyokuona, na usijione kama watu wanavyokuona na kama mazingira yanavyozungumza. Haleluya. Usiangalie kama mazingira yanavyozungumza. Ndio maana maandiko yanasema piga kelele wewe uliyetasa. Piga kelele wewe uliyetasa, usiye na watoto. Shangilia. Utashangiliaje wakati ni tasa? Wakati uko kwenye mashutumu ya kutokuwa na mtoto, uko kwenye mazingira magumu, alafu Mungu anamwambia shangilia, maana watoto wako ni wengi. Maana yake Mungu anataka tusiangalie mazingira, tumwangalie yeye aliye mkuu zaidi ya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yanaweza yakasema wewe hufai, kama Daudi yuko machungani. Mazingira hayampi fursa ya Daudi kuwa mfalme, lakini Mungu alikusudia Daudi awe nani? Awe mfalme. Wazazi wake walimsahau, ndugu zake hawakuweza kumfikiria kwa habari ya hiyo nafasi, lakini Mungu alitaka. Mwangalie jirani yako, mwambie ni majira ambayo Mungu ametaka usiogope. Mwambie tena ni majira ya Mungu usiogope. Hajakuelewa, mwambie tena ni majira ya Mungu usiogope. Kwenye kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 14, Ayubu 14 ule mstari wa 5 na kuendelea, asema hivi: kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nao umemwekea mipaka yake Asiweze kuipita. Angalia ule mstari wa 6. Acha ule mstari wa 7. Anasema hivi, mstari wa 7. Kwani yako matumaini katika mti, na kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Mwambie jirani yako, machipukizi yangu hayatakoma. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Hebu tamka kwa ujasiri. Hebu tamka kwa ujasiri. Hebu jitamkie kwa ujasiri. Hebu jitamkie tena. Anasema machipukizi yangu hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake uchakaa mchangani na shina lake ufa kwa kukosa katika nini? Ufa katika nini? Katika udongo. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka. Kwa harufu ya maji. Hebu sema harufu ya maji. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kwa harufu ya nini? Ya maji. Kwa harufu ya maji. Kitu gani kinatokezea? Utachipuka na kutoa matawi kama mche. Na kutoa matawi kama nini? Na kutoa matawi kama nini? Kama mche. Lakini kwa harufu ya nini? Ya maji. Mwambie jirani yako, kwa harufu ya maji. Hasemi ya kwamba maji yanakuja, anasema harufu itasababisha wewe uchipuke tena. Hapo juu anasema ya kwamba liko tumaini kwa mti uliofanya nini? Umekatwa. Na sio tu kukatwa, anasema na mizizi imekosa maji na imeanza kukauka huko chini ya udongo kwa kukosa maji. Lakini saa inapofika kuna harufu inakuja ya maji. Haleluya. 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 Waliukata wakifikiri ya kwamba ili kukomesha machipukizi. Kwa maana akasema machipukizi yake yatafanya nini? Hayatakoma. Kwa lengo la kukatwa ni kuzuia kuharibu machipukizi, ili machipukizi yasitokezee. Huko juu anasema wamemwekea mpaka asiweze kuvuka, afu wamemkata. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna harufu ya maji inakuja. Mwambie tena kuna harufu ya maji inakuja. Nitachipuka tu. Mwambie nitachipuka tu. Nitachipuka tu. Nitachipuka tu. Nitachipuka tu. Usiogope. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukajiona ya kwamba mbona nina nguvu kidogo sana, naweza kweli nikavuka hapo. Hapa asemi mito ya maji, asemi ile Zaburi ya kwanza ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya mkosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliofanya nini? Uliopandwa kando kando ya nini? Ya vijito vya maji, unaozaa matunda yake. Kwa nini? Kwa majira yake, wala jani lake lifanya nini? Alinyauki. Hapa uzungumzi huo mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Hapa anazungumza mti ambao hauna hata tone la maji. Kama ni kuharibiwa, umeharibiwa. Kama ni kukatwa, umekatwa kabisa, ya kwamba wanategemea wamalizie kwa kwenda kukuchoma kuni. Mwambie jirani yako, sitachomwa kwenye kuni. Naomba mgeukie na aliyoko nyuma yako, mwambie sitakuwa wa kuchomwa na kuni. Mgeukie na aliyoko pembeni yako, mwambie sitakuwa gogo la kuunguza. Machipukizi yangu hayatakoma. Mwambie tena, machipukizi yangu hayatakoma. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana, Hata kama ijapokuwa ulikuwa una nguvu kidogo, nao umelishika nini? Neno langu. Hata kama una nguvu kidogo, lakini maadamu umeokoka, maadamu umelishika neno la Kristo, kuna harufu ya maji inakuja. Na utachipuka tu katika jina la Yesu. Nasema utachipuka tu. Nasema utachipuka tu katika jina la Yesu. Utachipuka tu. Haijalishi unaangalia, unaona mazingira yanapiga kelele, mazingira yanasema wewe ni wakuni, kesho kutwa tu tunakuchoma moto. Nasema hivi, machipukizi yako hayatakoma. Kama adui alifikiri ya kwamba kwa kufanya hivyo ataua usichipuke, usitoe watoto, usitoe machipukizi, usianzishe vitu vitakavyoishi, basi imekula kwake. Kwa nini? Kwa sababu machipukizi yako hayatafanya nini? Hayatakoma. Anasema kwa harufu ya maji. Maji ni neno la Kristo. Haleluya. Maji ni Roho wa Kristo. Kwa neno la Kristo ambalo unaliona ni kidogo, litakuvusha. Litakuvusha. Nasema litakuvusha. Nasema utavuka tu. Cha muhimu kubali kutoka hapo. Cha muhimu kubali kutamka sawa na Mungu anavyotaka. Sema vile ambavyo Mungu anataka. Haleluya. Wakati mazingira yanasema haiwezekani, sema inawezekana katika Bwana. Wanaposema uwezi, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana si kwa uweza wangu wala kwa nguvu zangu, lakini kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Eliya amefunga mvua kwa neno la Bwana, akasema mvua haitanyesha kwa miaka 3 na miezi 6. Yale majira alipoenda kufungua, baada ya kuifunga, majira alipofika ya kwenda kufungua, alienda na mtumishi wake akamwambia, mimi napanda mlimani kwenda kuomba, alafu wewe nenda kaangalia wingu. Akaomba mara ya kwanza, akarudi kumuuliza, vipi, kuna chochote? Anamwambia hamna kitu. Akaomba mara ya pili, akarudi tena akamwambia, kuna chochote? Akamwambia hamna kitu. Akaendelea tena, akaendelea tena, akaendelea tena. Mwisho akamuuliza, vipi, kuna chochote tena? Akamwambia, ninaona wingu dogo kama kiganja cha mtoto mdogo. Mwambie jirani yako, wingu dogo kama kiganja cha mtoto. Mwambie tena, wingu dogo kama kiganja. Ambao kwa kawaida wingu la namna hiyo haliwezi likaleta nini? Haliwezi likaleta mvua. Lakini akasema, oh, hilo hilo wingu dogo, anza kukimbia kwa sababu inakuja mvua kubwa sana. Haijalishi kuna wingu unaliona dogo. Haijalishi. Haijalishi unajaribu kuangalia eneo la uchumi, unaona kawingu kadogo ambacho hakawezi kakasababisha muujiza. Kwenye ako kawingu kadogo, oh, kuna baraka zinakuja. Kwenye hako ako kawingu kadogo ambacho kwenye tafsiri ya nje unaona kabisa hakiwezi kikaleta muujiza, hakiwezi kikaleta muujiza. Hako ako kawingu kadogo, nataka nikwambie kanaweza kakasababisha mvua kubwa. Hako ako kadogo, hako ako kadogo, hako ako kadogo, hako ako. Mwambie jirani yako, hako ako kadogo, hako ako ambacho kanaweza kikadharaulika, Mungu anaweza kabadilisha historia. Hata kwa mtu huyo unajiona ya kwamba sifai, kwa wewe Mungu anaweza akabadilisha historia. Kwa wewe Mungu anaweza akabadilisha historia. Kwa wewe ambao umefika mahali sasa, nina faida gani hapa duniani? Nina faida gani? Mtu mmoja akanitumia message leo, ananiambia, mtumishi, naona ni afadhali nife. Nina faida gani hapa duniani? Kwa wewe, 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 wewe ambao unajiona huna faida, wewe ambao unajiona huna faida, kwa wewe Mungu anaweza akafanya mambo makubwa. Haleluya. Usikate tamaa. Usiangalie mazingira yanasemaje. Iko harufu ya maji. Nasema iko harufu ya maji. Haijalishi watu wanakuonaje, Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi dunia inasemaje, inajalisha Mungu anasemaje kwako. Mungu anakuonaje kwako. Oh, wewe sio matokeo ya bahati mbaya Bwana. Hata kama dunia haikutaki, Mungu anakutaka. Hata kama watu hawaoni thamani yako, Kristo Yesu anaona thamani yako. Wewe ni mheshimiwa. Haijalishi ukoje, haijalishi leo hauna mavazi, haijalishi unalala njaa, lakini kwa wewe Mungu anaweza kubadilisha historia. Anaweza kubadilisha historia. Anaweza kubadilisha historia. Nasema kwa wewe Mungu anaweza kubadilisha historia. Kwa wewe Mungu anaweza kubadilisha jina la ukoo. Kwa wewe Mungu anaweza kubadilisha historia. Haleluya. Inawezekana huna ishara hata dalili ya kwamba huyu anaweza akategemewa, anaweza akafaa. Huna. Maandiko yanazungumza kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo, juu ya wale mapacha ambao walizaliwa. Mmoja akatoka kwa nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba mkunga yule mzalishaji akamuona mmoja ametoa mkono, akamfunga na kamba nyekundu, alafu akarudisha mkono ndani. Maandiko yanasema ya kwamba baadaye akatoka mwingine kwa nguvu. Hebu sema kwa nguvu. Hakuwa na kamba mkononi. Mkunga alimuona wa kwanza aliyetoa mkono, akamfunga kamba mkononi ya kwamba huyu ndio ametoka kwanza. Lakini alikuja mwingine ambaye hakuwa na dalili. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuwa na dalili. Hebu mgeukie, mwambie hakuwa na dalili. Hakuwa hata na kamba. Hakufikirika, hakudhaniwa, lakini alitoka kwa nguvu. Haleluya. Mkunga akashangaa akasema, imekuwaje wewe? Mbona unatoka kwa nguvu? Mbona huna dalili wewe? Imekuwaje? Nataka nikwambie, hata kama huna dalili, lakini tutatoka kwa nguvu. Hata kama hatuna dalili, tutatoka kwa nguvu katika jina la Yesu. Hata kama hatuna dalili, nitatoka kwa nguvu. Hebu jitamkie maneno, hata kama sina dalili nitatoka kwa nguvu. Hata kama sina dalili. Ninatamani mtu mmoja anayeelewa jambo hilo asimame katika jina la Yesu, atamke hilo neno, hata kama sina dalili nitatoka kwa nguvu. Hata kama sikufikiriwa nitatoka kwa nguvu. Hata kama familia hainitaki nitatoka kwa nguvu. Hata kama nimekataliwa nitatoka kwa. Hebu tamka hilo neno, tamka hilo neno. Toa unabii, my God, my Lord. Toa unabii, tamka neno. Maandiko yanasema wazi kabisa, Mungu akamwambia Ezekieli, oh Ezekieli, unaona nini? Akaona mifupa imejaa, bonde zima limejaa mifupa, na ile mifupa ilikuwa ni mikavu sana. Oh, Mungu akamwambia Ezekiel, toa unabii, toa unabii juu ya mifupa mikavu. Oh, inawezekana maisha yako yamekuwa mifupa mikavu. Bwana anasema toa unabii, tamka neno kwenye kinywa chako ya kwamba mifupa itaishi, hii mifupa itaishi, oh, hii mifupa itaishi, hii biashara itaishi, hii ndoa itaishi. Oh, anza kutoa unabii. Wakati unatoa unabii, nguvu za Roho wa Kristo zitapita kwenye maisha yako. Oh, utaona mapinduzi. Roko rabashanda rabosaya. Toa unabii tu, toa unabii, toa unabii. Tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno. My Lord, my God. Tamka neno katika jina la Yesu. Tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Tamka neno, tamka neno katika jina la Yesu. Tamka neno kwa jina la Yesu. Walisema utakufa kwa pressure. Oh, tamka neno. Walisema utakufa kwa TB, wakasema hautaolewa. Oh, tamka neno, tamka neno. Oh, rabashanda rabakori ya masia rika rabakori bikonda rabakasira. Oh, tamka neno. Hata kama sina ishara, hata kama sina elimu, hata kama sijasoma, hata kama umri, oh, kwa jinsi ya kimwili, umri wa kupata mimba umekoma, ninatamka katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu nitachipuka tena, nitachipuka tena. Hata kama maisha yangu yamekatwa, maisha yangu yamekatwa, kwa jina, tamka neno, ninachipuka, ninachipuka. My God.
Oh my God. My God. My God. Wamesema hutaolewa, utazalia nyumbani. Tamka neno, tamka neno kwa jina la Yesu Kristo. Tamka neno, tamka neno, tamka neno. Oh, tamka neno, tamka neno, toa unabii kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Sintakufa, sintakufa bila ndoa, tena ndoa takatifu. Watasikia vigelegele, watasikia kelele za shangwe kwa jina la Yesu. Piga kelele kama tarumbeta. Rokori ya mashanda rabakosira. Mungu anamwambia, oh, piga kelele ewe uliyetasa, maana watoto wako ni wengi. Piga kelele ewe uliyetasa, maana watoto wako ni wengi. Piga kelele usiye na kazi. Oh, kazi ipo. Piga kelele mwenye biashara ndogo. Oh, kupitia biashara ndogo Bwana anaikuza. Rabo shenderebe koria masia. Yes. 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 Toa unabii juu ya maisha yako. Toa unabii juu ya maisha yako. Hebu tabiri, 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 tabiri. Oh, Kristo Yesu ametufanya ufalme wa kikuhani, nasi tunamiliki. Toa unabii juu ya maisha yako. Toa unabii juu ya maisha yako. Unaona nini? Mungu akamuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Oh, unaona nini kwenye maisha yako? Toa unabii juu ya maisha yako. Sema neno, sema neno, sema neno, sema neno, sema neno. Toa unabii juu ya afya yako. Toa unabii juu ya afya yako. Toa unabii juu ya watoto wako. Toa unabii juu ya ndoa yako. Toa unabii juu ya watoto wako. Toa unabii juu ya elimu yako. Toa unabii, sema neno. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu, utakusudia neno nalo litathibitika. Kusudia, kusudia, kusudia. Inawezekana jambo jema likatokezea Nazareti. Inawezekanaje jambo jema likatokezea Nazareti? Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Inawezekanaje akatokea mtumishi mkubwa kwenye familia? Inawezekana, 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 inawezekana. Riko rabashanda rabakoria masiki ritoria mandoro rabashakata ya makoria rito rabashanda rabakori misondoroboko rikapakasata ramandoroko ramasia nitachipuka rikoria mashataria mandori kitiria makasira ota ya makotereme kota ya makandara riko saporia mandere korabakasira nitachipuka, nitatoa machipukizi rikaria mashanda rabakori mikora mandarasika ota ya masheketerere mendoroboko ramazia. Kwa jina la Yesu nitatoa machipukizi, nitanyanyuka tena. Rokoria mashanda rabakora basaka. Oh, sintakufa bali nitaishi. Rikoria mashanda rabakoria masatoria ndarasiki ota ya mashanda. My God, my God, yes, my God, yes, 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 yes. Toa unabii, toa unabii. Oh, inawezekana wametoa maadui zako wametoa unabii mwingi juu ya maisha yako. Wametoa unabii sirini, wametamka maneno, wametoa unabii ya kwamba utaanguka, ya kwamba utakufa, ya kwamba utakufa, ya kwamba utaharibika, utakuwa kichaa. Wametoa unabii mwingi juu ya maisha yako. Oh, toa unabii mwingine mbele za Mungu aliye hai. Yuko Mungu anaumba neno, yuko Mungu ambaye anathibitisha neno la mtumishi wake. Toa unabii juu ya maisha yako. Toa unabii juu ya vitu ambavyo unaona vimekufa. Vitu gani ambavyo unaona vimekufa kwenye maisha yako? Toa unabii katika jina la Yesu. Tembea, tembea, toa unabii. Toa unabii juu ya milima, toa unabii juu ya ardhi. Isemesha ardhi, semesha mbingu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Semesha, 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 semesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Semesha, semesha mbingu, semesha nchi. My God. Yes. Toa unabii juu ya mume wako. Toa unabii juu ya mume wako. Toa unabii juu ya mke wako. Toa unabii juu ya watoto wako. Tabiri tu. Kwa tabiri ni kusema neno. Tamka neno. Tamka neno la Bwana. Tamka neno la Bwana. Oh, hilo neno lina pumzi ya uhai. Hilo neno lina pumzi ya Mungu. Kwa jina la Yesu, toa unabii juu ya kazi yako. Toa unabii juu ya kazi yako. Toa unabii juu ya maisha ya my God. Yes. Yes Lord. Rakosha kataya manoria masheke. Hey, toa unabii. Toa unabii juu ya mifupa mikavu. Mifupa mikavu isiyo na uhai.
Rikori ya mashanda rabakori ya masia. Rikatarabakoria mashanda rabakasira. Wanapotoa unabii mifupa itasogeleana. Wanapotoa unabii pumzi ya Bwana itapita. Pumzi ya Bwana itaingia kazini. Pumzi ya Bwana itafanya. Pumzi ya Bwana itaingia kazini. Toa unabii, toa unabii, toa unabii. Yes Lord. Toa unabii. Toa unabii. Toa unabii. Toa unabii. Katika jina la Yesu. Tuendelea kutoa unabii. Wewe ambaye ni mgonjwa sogea hapa mbele. Kwa jina la Yesu tuitabirie mifupa mikavu. Rikori ya mashanda rabakori ya masia. Wewe ambaye ni mgonjwa, una udhaifu wowote, sogea hapa mbele. Madaktari wameshindwa, yuko Bwana mkubwa Kristo Yesu Bwana. Yeye anaponya, yeye anaweza, yeye anafungua. Sogea hapa mbele. Rikori ya mashanda rabakori ya masia. Simama tu, ukija hapa mbele simama. Rikori ya mashanda rabakori ya mashanda rabasia. Riko rabakori bikonda rabakasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu, yuko Jehova atuponyaye. Jehova Rafa ni Mungu atuponyaye. Katika jina la Yesu amesema atakuzuia usiingie shimoni, hutakufa. Yes. Amesema atakuletea afya na kupona. Yes. Yes Lord. Yes Father. Oh rabashanda rabosairi ya masiha. Riko rabako shanda rabakasira. Riko robo shanda rabakori ya mandara bosaya. Riko riaba shanda rabakori ya masiha. Riko rabakori minda rabasaya. Riko taya mashanda rabakori ya masiha. Haijalishi madaktari wamekuambia una shida gani. Haijalishi madaktari wamekuambia una ugonjwa gani. Haijalishi madaktari wamekuambia tatizo lako limeshindikanika, tatizo lako halina dawa, tatizo lako halina tiba. Yuko Kristo Yesu mwenye nguvu. Inawezekana wamesema ya kwamba huyo mtoto ana tatizo kubwa. Yuko Kristo Yesu aponyaye. Inawezekana una tatizo kwenye damu yako, damu yako imechafuliwa, damu yako imechafuliwa. Yuko Kristo Yesu anayetakasa damu iliyochafuka. Inawezekana umeambiwa una kansa, una pressure, una TB, una kisukari. Yuko Yesu aponyaye. Haleluya, haleluya. Rakashanda rabakori ya mashanda rabosaya. Koria bashanda rabakori ya masia. Kwa jina la Yesu chukua imani. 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 Maandiko yanasema ukiuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, usione shaka nafsini mwako, itakuwa yako, itakuwa yako. Wewe uponyaji utakuwa wako, wewe uzima utakuwa wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oria bashanda rabakori ya masia. Ripako rimando roboshakataya. Onda rabashakataria masakataya. Orabashanda rabakori ya masia. Haijalishi wamekutumia wa ugonjwa ili ufe, ili ufe, wakijua wanakomesha historia yako, wakijua wanakomesha afya yako, wakijua wanakukomesha. Yuko Bwana wa uzima, yuko Bwana wa uzima. Orabashanda rabosa. Yes. Yes. Yes, nguvu za Mungu ziko hapa kukuponya. Kristo Yesu anayeponya, yeye ni Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa. Walifikiri wanakomesha maisha yako, walifikiri kwa huo ugonjwa wanakomesha maisha yako, walifikiri ya kwamba ndio mwisho wako. Kwa jina la Yesu walifikiri ndio mwisho. Oh, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mkono wa Bwana uko juu ya mtu. Yes. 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 Yes, nguvu za Mungu za uponyaji zinapita. Weka mkono mahali penye tatizo. Weka mkono mahali penye tatizo. Kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana uko juu ya mkono wako. Mkono wa Bwana uko juu ya mkono wako. Mkono wa Bwana uko juu ya mkono wako. Nguvu za Mungu zinazoponya. Yes. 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 Hizo nguvu za uponyaji. Nguvu za uponyaji. Nguvu za uponyaji kwa jina la Yesu. Na nguvu za giza ambazo zimeletwa, ambazo zimeachiliwa ndani yako kuleta hilo tatizo, ambazo zimeachiliwa ndani ya watoto wako, zimeachiliwa ndani ya mtu yoyote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu, nguvu za giza ambazo zimeachiliwa kwenye kifua chako, nguvu za giza ambazo zimekaa kwenye kifua, zilizokaa kwenye kifua chako, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia cha kifua, achia cha kifua, toka kwenye kifua, nguvu za giza, achia kifua chake kwa jina.
Jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza toka, achia kifua, achia, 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 achia kifua chake, toka, achia kifua chake, toka, achia kifua chake, toka, toka. Yesu, zinaondoka, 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 zinaondoka nguvu za giza kwenye kifua kwa jina la Yesu. Pepo la udhaifu toka kwenye kifua kwa jina la Yesu. Achia kifua, achia, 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 achia. Wewe uzito unaosikia kwenye kifua chake ya kwamba kuna mtu amemkalia kifuani, kuna mtu amemkalia kifuani, kuna mtu amemkalia kifuani, toka kwenye hicho kifua, achia kifua chake, achia kifua, achia kifua, achia, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza kwenye kizazi chake, achia hicho kizazi. Nguvu za giza kwenye kizazi, nguvu za giza kwenye kizazi, toka, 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 toka. Yesu, zinaondoka, zinaondoka kwa jina la Yesu. Wanaondoka, wanaachia kizazi, achia hicho kizazi, achia kizazi chake, achia kizazi chake, achia kizazi chake. Naamuru kizazi kiachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi, achia kwa jina la Yesu. Pepo la kansa toka, pepo la pressure toka kwa jina la Yesu. Pepo la HIV toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naitakasa hiyo damu kwa jina la Yesu. Achia, toka. Maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa, pepo ulikaa kwenye kichwa, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Toka kwenye kichwa chake, toka kwenye kichwa chake, toka kwenye kichwa chake. Achia kichwa, achia kichwa, achia kichwa, achia, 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 achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia, toka, achia kichwa, achia kichwa. My God, hebu kemea, usinyamaze. Wanaachia, wanaachia, wanaachia kichwa chako, wanaachia kichwa chako, wanaachia kichwa chako kwa jina la Yesu. Wanaachia, wanaachia huo ugonjwa na uhamisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu na uhamisha ugonjwa kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, achia kichwa chake, achia kichwa chake kwa jina la Yesu. Pepo aliyetumwa kwenye hicho kichwa, nami ninakutuma na mamlaka juu yako kwa jina la Yesu. Toka kwenye hicho kichwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo la kuchanganyikiwa ulioachiliwa kwenye kichwa chake kwa jina la Yesu, umekaa kwenye utosi. Ondoka, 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 ondoka kwenye hicho kichwa, ondoka kwenye kichwa chake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia moyo wake, achia kichwa chake, toka kwenye moyo wake kwa jina la Yesu, toka kwa moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Achia mifupa, toka kwenye mishipa, toka kwenye mishipa kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo na viondosha kwa ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka kwa mke wake, toka kwa mume wake kwa jina la Yesu. Achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo kwa jina la Yesu. Achia mifupa, achia mifupa, achia mifupa, achia mifupa, achia mifupa, achia mifupa, achia, toka ndani yake kwa jina la Yesu, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Nguvu za kichawi kwa jina la Yesu, toka juu yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Na haribu hayo madawa, hayo madawa ya mitishamba kwa jina la Yesu Kristo. Hayo madawa ya mitishamba yaliyokaa ndani yake kwa jina la Yesu na yaharibu kwenye tumbo. Toka, ondoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, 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 achia. Toka ndani yake, achia uti wa mgongo, toka ndani yake, achia mifupa, achia mishipa, achia nyama, achia ngozi, funguka kwa jina la Yesu. Karabashakori masairabasheke. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, narudisha pumzi ya uzima ndani yake, narudisha pumzi ya uzima ndani yake, narudisha pumzi ya uzima ndani yake, narudisha pumzi ya uzima ndani kwa jina la Yesu, pumzi ya uhai ndani kwa jina la Yesu, pumzi ya uhai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mgonjwa yoyote aliyoko mahali hapa, na yule anayewakilishwa na mume, anayewakilishwa na mke, anayewakilishwa kupitia picha, kupitia chochote, ninatuma uzima wa Kristo mpaka kule nyumbani, mpaka kule hospitali kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu, magonjwa yote yakome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachia uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika jina la Yesu. Sema amen.